Anaitwa Jose Maria dos Santos Felix Mourinho. Alizaliwa tarehe 26 Januari mnamo mwaka 1963 huko Setúbal nchini Ureno. Usilolijua ni kwamba baba yake, yaani Bwana Jose Felix Mourinho, alikuwa ni goalkeeper mzuri, yaani kiufupi professional goalkeeper. Kwa upande wa mama yake na Jose Mourinho anayefahamika kwa jina la Maria Julia Carajola dos Santos, aliwahi kuwa mwalimu. Jose alilelewa katika familia yenye utajiri tofauti na ilivyo kwa manguli wengine katika soka, kwa kuwa mama yake anatoka katika familia ya kitajiri inayopenda soka. Ilikuwaje mpaka akaitwa Special One? Twende pamoja. Mourinho alitaka kufuata nyayo za baba yake za kuwa mchezaji wa kulipwa wa kandanda. Kwa hiyo mapema akiwa kijana mdogo alijiunga na akademia ya Belenenses. Pia katika harakati zake za kutaka kuwa mchezaji wa kulipwa alipita klabu ya Rio Ave na Sesimbra. Hizo klabu nilizokutajia zote Mourinho alifeli. Hii ilitokana na kukosa kasi na nguvu inayohitajika. Kwa ufupi, alishindwa kutimiza ndoto zake kwenye maisha yake akiwa kama mchezaji. Kabla ya kufeli kisoka, alidumu kwa miaka 7 akiwa amecheza mechi zisizozidi takribani 100 kwenye ligi ya nyumbani kwa huko Ureno. Baada ya kumaliza safari yake kama mchezaji, Jose Mourinho akawa mwalimu wa shule, lakini aliacha kazi hiyo na lengo lake likabadilika, akahitaji kuwa meneja wa soka. Safari ya ukocha ikaanza. Katika harakati zake za kutaka kuwa meneja wa soka, Jose aliweza kupata kazi ya kuwanoa vijana wa Victoria de Setúbal. Pia akapata nafasi ya kuwa meneja msaidizi wa Estrela de Amadora. Pia amewahi kufanya kazi kama scout wa Ovarenses. Njia zote hizi alipita yeye ili kujihakikishia nafika nchi ya ahadi aliyokuwa akiitazamia mbele yake. Ilipofika mwaka 1992, Jose Mourinho alipata nafasi nzuri akiwa chini ya Bobby Robson ambaye alikuwa ameteuliwa kuwa meneja mpya wa klabu ya Sporting CP, na hivyo alihitaji kocha ndani anayezungumza Kiingereza ili kumsaidia. Hapa ndipo alipopata nafasi Jose kuwa karibu na kujadili mbinu za kikocha pamoja na Bobby Robson. Baada ya misimu kadhaa mambo hayakuwa mazuri kwa Bobby Robson. Alitimuliwa na klabu hiyo Desemba 1993 huku akiteuliwa na Porto kuwa meneja wao mpya kwa mwaka uliofuata. Basi Jose Mourinho alihama naye kuelekea klabu mpya ya FC Porto. Baada ya miaka 2 wakiwa Porto, Robson na Mourinho walihama tena na kwenda FC Barcelona. Mourinho na familia yake pia walihamia jiji la Barcelona na jukumu lake polepole likawa muhimu zaidi na zaidi katika klabu, kwani alitafsiri kwenye mikutano ya waandishi wa habari, alipanga vikao vya mazoezi na kutoa ushauri wa kiufundi kwa wachezaji. Ushirikiano huo ulikuwa na matunda na Barcelona ndani ya msimu huo walimaliza kwa kushinda mataji kadhaa ikiwemo Copa del Rey na Spain Super Cup. Robson aliondoka Barcelona msimu uliofuata, lakini safari hii hakuondoka na mshikaji wake. Zamu hii Jose Mourinho alibaki Hispania, kwani Barcelona walimtaka abaki na kuendelea na kazi yake na sasa kama meneja msaidizi. Akiwa na Barcelona, Mourinho alianza kufanya kazi na Louis van Gaal na hapo alijifunza mengi kutoka kwa Mholanzi huyo. Ushirikiano huo ulifanya kazi katika klabu na kushinda Barcelona kombe la ligi la La Liga mara mbili katika miaka 2 ya mwanzo ya Van Gaal akiwa kama kocha. Kwa sababu ya uwezo na motisha yake, Jose alichaguliwa na akapewa majukumu ya ukocha wa Barcelona B. Mnamo Septemba 2000, Jose Mourinho aliachana na Barcelona akachaguliwa kuwa meneja wa mpito katika klabu ya Benfica. Alichukua nafasi ya meneja aliyetimuliwa Jupp Heynckes, na baada ya wiki kadhaa Benfica walipata meneja mpya aliyefahamika kama Jesualdo Ferreira. Meneja huyo akamtaka Jose kuwa kocha msaidizi, lakini Jose alikataa kuwa msaidizi na badala yake akamchukua Carlos Mozer ambaye alikuwa beki mstaafu wa Benfica. Kwa kipindi ambacho Benfica ilikuwa inamtaka Jose Mourinho kuwa msaidizi wa kocha wao mpya, Jose aliwasiliana na Louis van Gaal na Van Gaal akamwambia, "Hapana, usiende, waambie Benfica wakitaka kocha wa kikosi cha kwanza upo tayari kwenda, wakitaka msaidizi hutokwenda."
Kwa
Kwa kipindi ambacho Mourinho alikuwa ameishikilia Benfica kama kocha wa mpito, ilikuwa ikifanya vizuri akiwa kama kocha wa kikosi cha kwanza cha Benfica, ila baada ya hapo Benfica ilibadilika karibu kila kitu. Manuel Vilarinho aliyechaguliwa kuwa rais wa klabu ndiye aliyemtaka Tony Oliveira kuwa kocha mpya, hakumtaka Jose. Jose aliomba kuongezewa mkataba, lakini Vilarinho alikataa ombi hilo na Mourinho akajiuzulu mara moja. Aliondoka katika klabu hiyo baada ya michezo 9. Mnamo Julai 2001, Mourinho alianza kufanya kazi katika klabu ya Uniao de Leiria. Klabu hiyo ilikuwa mbioni kugombea nafasi za juu tatu. Juhudi zake katika klabu hiyo ndogo zilitambuliwa na vilabu vikubwa vya Ureno. Hatimaye katika kipindi cha katikati ya msimu akiwa na klabu hiyo ikiwa katika nafasi tatu za juu mbele ya Benfica, FC Porto iliamua kumsaini na kumfukuza Octavio Machado. Akiwa na FC Porto alifanya mengi makubwa kwa kushinda mataji 7. Mmoja wapo ni Champions League mnamo Mei 2004. Alishinda ligi ya mabingwa UEFA kwa ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Monaco nchini Ujerumani. Klabu hiyo ilikuwa imeziondoa Manchester United, Lyon na Deportivo de la Coruna katika kuelekea fainali. Walipokea kichapo kimoja pekee katika msimu mzima wa UEFA Champions League. Mwishoni mwa msimu waliaga klabuni hapo. Mourinho alijiunga na Chelsea Julai mosi 2004 baada ya kupokea ofa nono kutoka kwa tajiri Roman Abramovich. Katika mkutano na waandishi wa habari baada ya kujiunga na Chelsea, Mourinho alizungumzia kuhusu mustakabali wake katika klabu hiyo akisema, "Tuna wachezaji wa hali ya juu na samahani ikiwa nina kiburi, tuna meneja wa juu." Kabla ya kuongeza, "Tafadhali usiniite jeuri, lakini mimi ni bingwa wa Ulaya na nadhani mimi ni mtu maalum. I'm special one." Msimu wa kwanza wa Mourinho akiwa na Chelsea ilitumia takribani euro milioni 150 katika dirisha la usajili. Baadhi ya sajili zake ni pamoja na Thiago kutoka Benfica, Michael Essien kutoka Lyon, Didier Drogba kutoka Marseille, Mateja Kezman kutoka PSV na wachezaji wawili wa Porto, Ricardo Carvalho pamoja na Paulo Ferreira. Licha ya kushindwa kufika fainali ya UEFA Champions League, Chelsea ilishinda taji lao la kwanza la ligi baada ya miaka 50 wakiwa na Jose Mourinho. Waliweka rekodi mbalimbali za soka la Uingereza msimu huo, ikiwamo rekodi ya pointi nyingi zaidi kwa wakati huo ambazo hazikuwahi kufikiwa kwenye Premier League, pointi 95 na mabao machache zaidi ya kufungwa mabao 15 pamoja na clean sheet ya 24 kwa Peter Cech. Chelsea ilianza msimu uliofuata kwa kuifunga Arsenal kwenye ushindi wa ngao ya jamii mnamo mwaka 2005. Chelsea ama The Blues ilishinda taji lao la pili mfululizo la Premier League ambalo lilichukuliwa kuwa taji la nne kwa Mourinho akiwa na Chelsea. Mnamo mwaka 2006-2007 tetesi za vyombo vya habari vilisema kwamba Mourinho ataondoka klabuni hapo ifikapo mwishoni mwa msimu huo, kwa taarifa zilizodai kwamba hana uhusiano mzuri na tajiri bwana Roman Abramovich. Mourinho baadaye aliongea kwamba kutakuwa na njia mbili tu za yeye kuondoka Chelsea, ikiwa Chelsea hawatampa mkataba mpya mwishoni mwa mkataba wake au Chelsea wamfukuze. Chelsea ilishinda tena kombe la ligi, yani Carabao Cup, kwa kuifunga Arsenal kwenye uwanja wa Millennium. Mnamo Mei 2007 Liverpool iliwaondoa Chelsea kwenye ligi ya mabingwa Ulaya kwa mikwaju ya penalti huko Anfield, na Chelsea pia ikashindwa kushinda taji la Premier League, na hivyo huo ukawa msimu wa kwanza wa kutoshinda taji la ligi kwa Jose Mourinho katika kipindi cha miaka 5. Chelsea ya Mourinho ilimfunga Manchester United katika fainali ya kombe la FA 2007. Huo ulikuwa ushindi wake wa kwanza wa kombe la FA na ilimaanisha kwamba Jose alikuwa ameshinda kila taji la ndani ya Uingereza akiwa kama meneja wa Chelsea. Msimu uliofuata 2007-2008, Chelsea iliweka rekodi mpya ya kucheza mechi 64 mfululizo za nyumbani bila ya kufungwa kwenye Premier League. Hata hivyo, mwanzo wa msimu haukuwa mzuri, kitu ambacho klabu na mashabiki hawakupendezwa nacho. Jose Mourinho aliondoka Chelsea bila kutarajiwa tarehe 20 Septemba 2007.
Akiwa meneja aliyefanikiwa zaidi katika historia ya Chelsea, ikiwa ameshinda mataji 6 kwa klabu hiyo ndani ya miaka mitatu, Premier League mara 2, FA Cup mara 1, Ngao ya Jamii mara 1, Carabao Cup mara 2 na kuacha rekodi ya kutofungwa katika mechi zote za ligi walizocheza katika uwanja wa nyumbani, yani Stamford Bridge. Avram Grant alichukua nafasi ya Mourinho kama meneja wa Chelsea, lakini alishindwa kupata taji lolote katika miaka yake yote aliongoza Chelsea. Mnamo Juni 2008, Mourinho aliteuliwa na Inter Milani kuwa kocha mkuu akimrithi Roberto Mancini. Baada ya kufika kama kocha, Mourinho alisajili wachezaji watatu pekee kwa Inter katika kipindi chote cha usajili dirisha kubwa. Wachezaji aliowasajili ni winga wa Brazil Mancini, kiungo wa kati wa Ghana Sulley Muntari na winga wa Ureno Ricardo Quaresma. Katika msimu wake wa kwanza akiwa na Inter, Mourinho alishinda Supercoppa Italiana akiwafunga Roma kwa mikwaju ya penalti na kumaliza kileleni mwa Serie A. Klabu ya Inter hata hivyo ilitolewa kwenye ligi ya mabingwa ya UEFA ikifungwa bao 2-0 na Manchester United kwenye raundi ya kwanza ya mtoano ya shindano hilo. Pia alishindwa kuchukua kombe la Coppa Italia licha ya kushinda Scudetto kwa tofauti ya pointi 10. Msimu wa kwanza wa Mourinho nchini Italia aliishia kukatishwa tamaa na baadhi ya mashabiki wa Inter, kwani walitarajia mabadiliko makubwa katika klabu hiyo ikilinganishwa na enzi za Roberto Mancini. Mourinho pia alizua mabishano huku akikabiliana na wanahabari wa vyombo vya habari nchini Italia pamoja na baadhi ya makocha wa Serie A wakiwemo Carlo Ancelotti, Luciano Spalletti na Claudio Ranieri. Kabla ya msimu 2009-2010, Mourinho alimsainisha mshambuliaji wa Argentina Diego Milito, Thiago Motta, Wesley Sneijder na mshambuliaji wa Cameroon Samuel Eto'o ambaye alibadilishana na Zlatan Ibrahimovic ili kutatua ukosefu wa ubunifu ambao ulitajwa kuwa ni sababu ya kushindwa kwa ligi ya mabingwa. Inter ilimsajili kiungo Mholanzi Wesley Sneijder kutoka Real Madrid mnamo Mei 5. Matokeo yake Inter walishinda Coppa Italia kwa kuifunga Roma bao 1-0. Inter ilishinda ligi ya mabingwa wa Ulaya mwaka 2010 baada ya kuifunga Bayern Munich mabao 2-0 na kufanikiwa kushinda mataji matatu, na ikiwa mara ya kwanza kwa klabu pia kwa Jose Mourinho alishinda taji lake la pili la ligi ya mabingwa Ulaya, yani UEFA. Mnamo tarehe 28 Mei 2010 ilithibitishwa kwa Jose Mourinho sasa ni kocha mpya wa Real Madrid. Alisaini mkataba wa miaka 4 na kuwa meneja wa 11 katika kipindi cha miaka 7 katika klabu hiyo. Mpaka kufikia mwisho wa dirisha la usajili wa majira ya kiangazi mwaka 2010, Mourinho alikuwa amemsajili Sami Khedira, Mesut Ozil, Ricardo Carvalho na Angel Di Maria. Alifanikiwa kuiongoza vizuri Real Madrid kushinda mataji kadhaa ikiwemo La Liga, Spain Super Cup, Copa del Rey, bila kusahau msimu 2012-13 alipokea kichapo kutoka kwa Dortmund na kutolewa ligi ya mabingwa Ulaya. Katika mkutano na waandishi wa habari baada ya mechi ya mkondo wa pili na Borussia Dortmund, Jose Mourinho alitangaza kwamba msimu 2012-13 utakuwa wa mwisho akisema, "Ninapendwa na vilabu vingine haswa moja. Nchini Uhispania ni tofauti, baadhi ya watu hunichukia na wengi wenu mpo humu ndani katika chumba hiki cha vyombo vya habari." Uhusiano mbaya wa Jose Mourinho na Sergio Ramos na nahodha wa klabu goalkeeper Iker Casillas ulisababisha mgawanyiko, na Mourinho aliutaja msimu 2012-13 kuwa mbaya zaidi katika maisha yake ya soka baada ya kushindwa kwa fainali ya Copa del Rey na Atletico Madrid. Mnamo Juni 2013 Mourinho aliteuliwa kama meneja wa Chelsea kwa mara ya pili kwa mkataba wa miaka 4. Mourinho aliiambia Chelsea TV kwamba katika maisha yangu ya soka nimekuwa na wapenzi wakubwa wawili, yaani Inter na Chelsea, na Chelsea ni muhimu zaidi. Msimu 2014 alimaliza nyuma ya City kwa tofauti ya pointi 4 na alitolewa ligi ya mabingwa na klabu ya Atletico Madrid. Msimu uliofuata 2014-15 aliweza kushinda Premier League na Carabao Cup kwa kumfunga Tottenham Hotspur. Msimu ulivyoisha alisaini mkataba mpya, yaani waliuboresha, na alisaini mkataba wa miaka 4. Hata hivyo, alipoteza mechi 9 kati ya 16 za Premier League na kuondolewa kwenye kombe la ligi. Chelsea iliachana na Jose Mourinho.
Mnamo Mei 27 mwaka 2016, Jose Mourinho alisaini mkataba wa miaka 3 na Manchester United. Miezi 3 baadaye, Mourinho alishinda taji lake la kwanza akiwa na Mashetani Wekundu. Walishinda Ngao ya Jamii kwa kuwafunga mabingwa watetezi wa Ligi Kuu ya Uingereza Leicester City. Baadaye msimu huu wa 2016-17 Manchester United iliwafunga Southampton katika fainali ya kombe la Carabao Cup katika uwanja wa Wembley. Manchester United walishinda ligi ya Europa msimu huu wa 2016-17. Taji hilo lilimfanya kuweka rekodi ya asilimia 100 kwa Jose kushinda kila kombe la Europa kama meneja kwa ngazi ya klabu. Katika msimu wa 2017-18 Manchester United walimaliza nafasi ya pili wakiwa nyuma ya pointi 19 kwa Manchester City. Pia walipoteza fainali ya kombe la FA mwaka 2018 kwa Chelsea. Akishinda mechi 7 pekee kati ya 17 za kwanza za Premier League, Mourinho alitimuliwa na Manchester United mwaka 2018. Baada ya hapa aliteuliwa kuchukua mikoba ya Pochettino na aliongoza Tottenham Hotspur, lakini hakuwa na mwenendo mzuri na alitimuliwa, na sasa ni meneja wa AS Roma. Ameweka rekodi ya kushinda mataji yote ya Ulaya ikiwamo na Konferensi aliloshinda na AS Roma. Ni mengi ameyafanya kama kocha, tunategemea kuendelea kumuona katika nafasi yake. Asante kwa wasaa wako, na huu ndio mwisho wa makala hii kutoka hapa Michezo.live. Usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kwa jina la Michezo.live, lakini usiache kusubscribe hapa katika chaneli yetu hii ya YouTube.